Tumeshuhudia mito ya baraka ikitiririka. Uo, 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 uo. Mito ya baraka
Sasa piga ye ye ye, usipiga wo wo wo, piga ye ye.
ye, ye, ye.
Safi.
Mito ya baraka.
Let us pray.
Hebu tuombe.
Father, we realize that this is not by accident
Baba, tunatambua kwamba hii haiko kwa bahati mbaya
that we have come or we have stood here.
kwamba tumekuja hapa au tumesimama hapa, sio kwa bahati mbaya,
It's not by chance. It is by divine appointment.
lakini ni kwa ile kalenda au kwa muda wa Mungu uliopangwa.
So Lord, I pray, speak to us, speak to all those who are following and listening worldwide.
Hivyo Bwana, ninaomba sema nasi, sema na wale wote wanaotufuatilia na kusikiliza dunia nzima, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Lord, we give you all the glory
Bwana, tunakupa wewe utukufu wote na heshima yote, kwa sababu wewe unastahili.
and all the honor because you are worthy. Spirit of God, we acknowledge your presence.
Ee Roho wa Mungu, tunakiri uwepo wako,
Minister to each one of us
tuhudumie kila mmoja wetu hapa,
and let all the glory be given to Jesus.
na utukufu wote apewe Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name. Amen. I'm sharing on the subject I have entitled,
Ninashirikisha ujumbe ambao nimeupa kichwa,
The God of the Household.
Mungu wa nyumba yote.
Yes. I will explain.
Nitaelezea.
There is what you call a family,
Kuna hiki tunachokiita familia,
father, mother, and the children.
baba, mama na watoto.
But in the Bible, when we say the household,
Lakini ndani ya Biblia tunaposema ile nyumba yote,
it simply means everyone
inamaanisha kila mmoja aliyoko kwenye ile familia.
who is in that family. It includes
Inahusisha sasa wafanyakazi wako, inajumuisha kama wanakaa na wewe,
your workers, if they stay with you. It means your servants.
inazungumzia pia watenda watumishi,
It also means your extended family.
inazungumzia pia ile familia katika upana wake.
As long as they are under your cover,
Ni pale tu kwamba wako chini ya usimamizi wako, wako chini ya usimamizi wako,
if they are under your covering, then they are in your house.
hivyo wao ni nyumba yako nzima, wako sehemu ya nyumba yako.
Where I'm coming from, I have a wife and I have children.
Mahali ambapo yeye anatokea, ana mke, ana watoto, wafanyakazi
I have got workers who are assisting me where I stay.
ambao wanamsaidia mahali ambapo anakaa
And in my businesses, those are known as part of my household.
katika biashara zake. Hao wanajumuisha kuwa ni sehemu ya familia yake au watu wa nyumbani mwake.
So now I'm talking about the God of the household.
Hivyo ninazungumzia sasa Mungu wa nyumba yote.
And I pray that God will speak to you.
Ninaomba ya kwamba Mungu aseme na wewe,
And I pray that your eyes will be open.
na ninaomba kwamba macho yako na yafunguke.
The God of the household.
Mungu wa nyumba nzima.
Turn with me to the book of Genesis chapter 17.
Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 17.
Genesis 17.
Mwanzo sura ya 17
We will read verse 20.
mstari wa 20.
We will read verse 20 to 23.
Tazama mstari wa 20 mpaka 23. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongoza sana sana. Atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahim. Ibrahim akamtwaa Ishmaeli mwanaye na wote Waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote na watu wa nyumba ya Ibrahim, akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia.
The Bible says, I'm sharing on the message entitled The God of Household.
Biblia inasema, ninashirikisha ujumbe ambao nimeupa kichwa, Mungu wa nyumba nzima.
And I welcome all those who are with us through YouTube, Facebook, online, all over the world.
Ninawakaribisha wale wote walio pamoja na sisi kupitia YouTube, Facebook na katika dunia nzima.
The Bible says, as for Ishmael, Abraham,
Na Mungu, Biblia inasema na kwa Ishmaeli wa Ibrahim.
I know you love him so much.
Najua unampenda sana,
I know you have a heart for him.
najua una moyo kwa ajili yake, nimesikia maombi yako
I have heard your prayer. I will surely bless him,
na kweli nitambariki, nitamfanya azae sana, nitamwongeza sana,
and I will make him fruitful. I will greatly increase his number. He will be the father of 12 rulers.
atakuwa baba wa makabila 12.
And I'll make him into a great nation,
Nitamfanya awe taifa kubwa, kwa sababu ametoka kwenye mbegu zako, kutoka kwenye viuno vyako.
because he came from your seed, from your loins. But my covenant is not with him.
Lakini agano langu aliko pamoja naye, liko na Isaka, liko na Isaka, liko na Isaka.
It is with Isaac. It is with Isaac. It is with Isaac. I will bless Ishmael, but my covenant is with Isaac.
Nitambariki Ishmaeli, lakini agano langu liko na Isaka.
The Bible says, when he finished speaking with Abraham, God went up.
Biblia inasema alipomaliza kuongea na Ibrahimu, Mungu akaondoka.
On that very day, Abraham took his son Ishmael
Na siku hiyo hiyo Ibrahim akamchukua mwanae Ishmael
and all those born in his household.
na wale wote waliozaliwa kwenye ile nyumba yake.
That's the word, household.
Hii hapa ndipo kuna neno nyumba yake nzima,
Or bought with his money, that is slaves.
au na wale aliowanunua kwa fedha ambao ni watumwa.
Every male in his household, and he circumcised them as God had told him.
Kila mwanaume katika ile nyumba yake nzima akawatairi kama Bwana alivyomwambia.
God is a God of the household.
Mungu ni Mungu wa nyumba nzima.
This is what we have lost.
Hiki ndicho tulichokipoteza.
The church has lost the concept of a household.
Kanisa limepoteza wazo hili la kuwa na nyumba nzima,
Even in evangelism, we no longer target the household.
hata katika uinjilisti. Lakini katika uinjilisti hatuendelee tena kuangalia watu wa nyumbani mwetu.
We just think of one person.
Tunamwaza mtu mmoja tu.
We forget the God of the household.
Tunasahau ya kwamba Mungu ni wa nyumba nzima.
Ladies and gentlemen, there is power that is lost.
Mabibi na mabwana, kuna nguvu ambayo imepotea.
There is synergy that is lost
Kuna kila kitu chenye umuhimu kimepotea
when we do not acknowledge the power of the household.
tunapoacha kukubaliana na ile nguvu ya nyumba nzima.
Genesis chapter 17,
Ile Mwanzo sura ya 17
verse 23, he circumcised, we have already read.
ule mstari wa 23 maandiko yanasema akawatairi. Tumeshasoma.
So he did not only work on Ishmael
Hakushughulikia tu swala la kumtairi Ishmaeli peke yake au Isaac baadaye,
or Isaac, but everyone was under the covering.
lakini wote waliokuwa chini ya usimamizi wake.
It is your responsibility to bring the gospel, to make sure that everyone under your covering, under your responsibility, comes to know the Lord Jesus.
Iwe ni wajibu wako kuleta Injili na kuhakikisha kwamba yeyote aliye chini ya usimamizi wako katika swala la kuwajibika aweze kumjua Yesu Kristo.
Turn with me to Genesis 14 and verse 14.
Fungua pamoja nami kile kitabu cha Mwanzo 14 ule mstari
Genesis 14 and verse 14.
na ule mstari wa 14. Abraham aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake watu 318, akawafuatia mpaka Dani.
Listen what Abraham did.
Sikiliza kitu ambacho Ibrahim amefanya.
It was not his son Isaac or Ishmael.
Haikuwa kwa kwamba Isaka au Ishmaeli ambaye alikuwa ametekwa wakati huo,
who was captured. But one of his relatives
lakini mmoja kati ya ndugu zake ambaye jina lake ni Lutu,
is named Lot. And when he heard they have been captured,
aliposikia kwamba amekamatwa, ametekwa, ndugu yake
his relative, who was part of his household,
ambaye alikuwa sehemu ya nyumba yake, hii alifanya nini?
so what does he do? Abraham goes back to his household.
Hivyo Ibrahim anarudi kwenye nyumba yake ile nzima.
In his household, he had 318 men trained in warfare.
Katika nyumba yake sasa alikuwa na watu 318 waliofunzwa vita.
They were not trained outside.
Hawakufundishwa nje,
They were not imported from anywhere else.
hawakuingizwa kutoka mbali au sehemu nyingine yoyote,
But right from his house.
kutoka kwenye nyumba yake mwenyewe.
Others were farmers.
Wengine walikuwa ni wakulima, wengine walikuwa seremala,
Others were carpenters. Others had different skills.
wengine walikuwa na ujuzi mbalimbali.
But he brought them and trained them warfare.
Hivyo akawaleta pamoja na kuwafundisha vita.
God is a God of the household.
Mungu ni Mungu wa nyumba nzima.
God is a God of the household.
Mungu ni Mungu wa nyumba nzima.
I want to tell you, my brother and sister,
Nataka niwaambie mabibi na mabwana,
why is your family scattered?
kwa nini familia yako imetawanyika?
Why are you serving God alone?
Kwa nini wewe unamtumikia Mungu peke yako?
Why have you not captured the whole household and bring it to Jesus?
Kwa nini haujaikamata nyumba nzima na kuileta kwa Yesu?
Look at the different giftings that are there in the household.
Angalia vipawa mbalimbali vilivyoko kwenye hizo nyumba zetu.
We are all gifted differently.
Wengi wetu tumepewa vipawa mbalimbali.
God is a God of the household.
Mungu ni Mungu wa familia nzima, nyumba nzima.
The devil has destroyed the concept of the household.
Shetani ameharibu hili wazo la kuwa na nyumba nzima, familia nzima.
I remember when God asked the question to Cain,
Nakumbuka hili swali ambalo Mungu alimuuliza Kaini, kaka yako yuko wapi?
where is your brother? He said, am I a brother's keeper?
Akasema, je, mimi ni mtunzaji wa ndugu yangu?
But look at Abraham.
Hebu angalia hapa kwa Ibrahim
When he heard his relative has been captured,
alipogundua kwamba ndugu yake amekamatwa, mtu mmoja
one man, he was willing to die. He was willing to die.
alikuwa tayari kufa, alikuwa tayari kutoa dhabihu,
He was willing to sacrifice. He took 318 men.
akawachukua watu 318.
My question I want to ask you today, where is your brother?
Swali ninataka kukuuliza wewe leo, ndugu yako yuko wapi?
He's not here in the church.
Hayuko hapa ndani ya kanisa, hamjui Bwana.
He doesn't know the Lord. Where is your sister?
Dada yako yuko wapi?
Where is your mother?
Mama yako yuko wapi?
Where is your uncle?
Mjomba yako yuko wapi?
Where are your workers?
Wafanyakazi wenzako wako wapi?
They are under your covering.
Ambao wako chini ya usimamizi wako.
But you have not used your influence and responsibility to bring them to Jesus.
Haujatumia ule mguso wako na wajibu wako kuwaleta kwa Yesu.
Ladies and gentlemen, you will be held accountable to God.
Mabibi na mabwana, utahesabiwa kuwajibika mbele za Mungu.
Now I know God is calling the church
Sasa ninajua kwamba Mungu analiita kanisa katika siku hizi za mwisho.
in the end times, not to only win an individual, not only to win an individual,
Sio kwa kuhakikisha kwamba unampata mtu mmoja aokoke.
but we shall target families.
Hivyo tutahakikisha kwamba tunalenga familia.
When we enter the house, salvation has entered in that house.
Tunapoingia kwenye nyumba, wokovu umeingia kwenye hiyo nyumba,
It will begin to spread.
utaendelea kuenea, wote wataokolewa, wafanyakazi wetu wataokolewa, mabinti wa kazi wetu wataokolewa,
All shall be saved. Our workers shall be saved. Our maids shall be saved. Our helpers shall be saved.
wasaidizi wetu wataokolewa, wajomba zetu wataokolewa.
Our uncles shall be saved. And Bible schools will begin be in the homes.
Hivyo masomo ya Biblia yataanza huko kwenye nyumba.
We shall train our households
Tutafunza watu wa nyumbani mwetu katika nyumba ya Bwana.
in the house of the Lord. Where is the household?
Uko wapi wale watu wa nyumbani mwako?
Where is your brother?
Kaka yako yuko wapi?
It's not in
Haitoshi kwamba wewe umeokoka.
that you are saved. You are saved so that your household
Uliokoka kwa kusudi la nyumba yako nzima ipate kuokoka.
can be saved. Pastors and preachers,
Wahubiri na wachungaji,
we must change our perspectives.
lazima tubadilishe mtazamo wetu.
Let's not aim for individuals. Let's aim for homes. Let's aim for households.
Tusilenge mtu mmoja, tulenge nyumba nzima.
Ladies and gentlemen.
Sisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto nasema mito jamani. Mito ya baraka. Kwejo tuimbe pamoja ndani ya mito. Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu. Mito